Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Ndugu waombolezaji wenzangu, tuko katika kipindi cha majonzi mazito, nasi pamoja na mke wa marehemu na watoto. Ni kipindi ambacho hatuwezi kukieleza sana, lakini tulipokea taarifa ya msiba huu kwa mshtuko, na wakati tunapokea, nakumbuka na mimi pia nilikuwa Mbeya, nililazimika kuahirisha ziara na kurudi haraka hapa kwa sababu nyingi mbalimbali. Marehemu ni mtumishi mwenzangu, alikuwa waziri mwenzangu. Tumeanza utumishi wa nafasi ya waziri pamoja mwaka 2016 na tumefanya kazi pamoja. Marehemu ni mtu ambaye tumefanya naye kazi kwa ushirikiano mkubwa sana, kwa tabia yake ya utulivu, unyenyekevu, usikivu. Ameweza kumudu kufanya kazi zake ndani ya serikali vizuri sana. Alianza kama naibu waziri wa ujenzi na sasa akawa waziri kamili wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mchango wake kwenye serikali ni mkubwa. Kutangulia kwake mbele za haki ni pigo pia kwetu sisi serikali. Namna ambavyo tumefanya naye kazi ni ngumu kuieleza zaidi, lakini sifa binafsi ambazo anazo katika utumishi na upendo na kufanya kazi kwa ushirikiano na wenza, na sisi kwa kweli tunaungana na familia, kwa mke, watoto, ndugu na jamaa kwenye familia, kuona kabisa kwamba tumeondokewa na ndugu yetu. Mimi niko hapa kwa muda huu kuja kutoa salamu hizi za pole kwa utangulizi, lakini tutakuwa wote pamoja, na kwa utaratibu wetu ndani ya serikali, wizara ndio inasimamiwa. Niwashukuru sana Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa huduma zote ambazo zinaendelea mpaka kule kijijini, maandalizi yanaendelea vizuri, na sisi serikali tunashukuru familia kwa kukubali kusogeza mbele hizi taratibu ili kuwezesha mawaziri wenzake kuja hapa kushiriki pamoja, kumuaga na hatimaye kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele. Lakini pia upande wa pili, marehemu alikuwa mbunge ambaye tumefanya naye kazi pamoja. Tukiwa ndani ya bunge, sisi serikali tunashirikiana na wabunge wenzetu. Marehemu mchango wake kwa bunge ulikuwa mkubwa sana upande wa serikali, kama ambavyo nimeeleza, sikusudii kurudia. Nako pia tuliposhauriana na Mheshimiwa Spika, akaomba pia wajulishe waheshimiwa wabunge wale watakopata nafasi wamudu kusafiri angalau leo na kesho, ili kesho kutwa wapate nafasi ya kumwaga mbunge mwenzetu. Kwa hiyo mtuvumilie kwa hii ratiba kusogea sogea, lakini ni hisia zetu kwa namna ambavyo tuliishi naye marehemu. Kila mmoja anatamani aje angalau amwage, na ikiwezekana akimudu kusafiri tukamsindikize kwenye nyumba yake ya milele pamoja. Kwa hiyo baada ya kusema haya, tuendelee kuwafariji wanafamilia, hasa mke na watoto na ndugu, lakini pia kuendelea kumwombea marehemu wetu. Tutakapomsindikiza kwenye nyumba yake ya milele, basi Mwenyezi Mungu aendelee kuiweka roho yake mahala pema peponi. Amina.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nichukue nafasi hii kwanza nikushukuru kwa kuja kuungana na familia pamoja nasi wakazi wa Pwani katika msiba mkubwa wa ndugu yetu Elias Kwandikwa Aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, ambaye Mwenyezi Mungu amempenda zaidi akiwa bado katika utumishi wa kuwatumikia Watanzania. Tunakushukuru sana, tunajua na ratiba na mambo mengi, lakini umelipa umuhimu swala hili na sisi wakazi wa mkoa wa Pwani tumefarijika. Tunakushukuru sana.
Kwa muda wa miaka mingi sasa, tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.